ما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمضي نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiwa tupo katika kipindi chetu baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, changamoto zisiturejeshe nyuma. Ikiwa umepata mtihani wewe huna mtoto, basi wa kumwangalia ni Nabii Zakaria. Nabii Zakaria alifikia umri wa miaka 90 hajapata mtoto, na mke wake alikuwa ni tasa, hazai. Anakisimulia mwenyewe kisa chake, anamwambia Allah, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, mifupa yangu ishakuwa dhaifu, sina tena uwezo ya Rabbi, na kichwa changu kimejaa mvi. Kuonesha kwamba hana uwezo tena wa kupata mtoto kwa sababu umri ushakuwa mkubwa. Lakini asema walam akun biduaika rabbi shaqiya, kukuomba wewe ya Allah subhanahu wa ta'ala siachi, nitakuomba tu ili nipate mtoto. Nabii Zakaria alikuwa anamlea Bibi Maryam alayha salam, na aliona ajabu moja Nabii Zakaria kwa Bibi Maryam. Alikuwa Nabii Zakaria kila akiingia sehemu anapofanyia ibada Bibi Maryam anakuta riziki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakaffalaha Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Nabii Zakaria kila akiingia kwa Bibi Maryam kwenye sehemu yake anapofanyia ibada mihrab, anakuta kuna riziki. Qala ya Maryam anna laki hadha, Nabii Zakaria anamwambia Bibi Maryam, umepata wapi wewe hivi? Qalat huwa min indillah, anamwambia hivyo vinatoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku anayemtaka bila ya mahesabu. Nabii Zakaria akaona, aha, Allah subhanahu wa ta'ala kumbe anatoa kwa sababu, anatoa bila ya sababu. Bibi Maryam hafanyi kazi alikuwa, lakini riziki yake ilikuwa inamkuta pale sehemu yake anapoabudu. Hunalika daa Zakaria rabba, hapo sasa Nabii Zakaria naye akamuomba Mola wake, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, akamwambia Mola wake, ya Rabbi, nakuomba unipe kizazi kizuri kutoka kwako, innaka samiu du'a, hakika wewe ni msikivu wa dua. Fanadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, malaika wakamwita na kumnadi Nabii Zakaria ilhali ya kwamba alikuwa amesimama anasali katika mihrab. Anna Allah yubashiruka bi Yahya, lakini kaitwa wapi? Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, katika sehemu yake ya kufanyia ibada. Anna Allah yubashiruka bi Yahya, kaambiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakubashiria kwamba utapata mtoto. Na kisa hichi kimekuja katika sura mbalimbali ndani ya Qur'ani, lakini ni kwamba hutakiwi kukata tamaa binadamu. Unachotakiwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na mfano wako unatakiwa umuige Nabii Zakaria kama umepata mtihani wa kukosa mtoto. Ikiwa umepata mtihani wa kuingizwa jela kwa dhulma, Nabii Yusuf ndo kigezo chako. Alikaa jela miaka mingapi? Chungu zima kakaa. Na kuingia jela si mara zote ni aibu, mara nyingine inakuwa ni sharafu, ni utukufu, ni heshima, inategemea kipi kilichokupelekea jela. Lakini hata yule ambaye ana nafasi kubwa katika jamii anaweza kuwa mwema. Mfano wake ni nani? Dhulqarnain. Allah subhanahu wa ta'ala alimwezesha katika ardhi na alikuwa ni mja mwema. Kwa hivyo wewe isome Qur'an kwa kuzingatia, utakuta kila ulipo, ikiwa ni pazuri, ikiwa ni pabaya, una kisa cha mazingatio ya kukuongoza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمضي نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا